Sababu unajua kwanza mwanamke akisimama vizuri kwenye uchumi na akasimama vizuri kwenye ndoa, yani kwanza umetoboa kwenye nyumba yako.
Ndiyo. Oh.
Mara nyingi mwanamke hata akipata pesa, pesa huwa inaishia hapo ndani.
Mm.
Na ndio maana tunasema mwanaume ana uwezo wa kujenga nyumba, lakini atakayebadilisha ile nyumba ikawa nyumbani ni mwanamke. Ndio. Yes.
Mm.
Anaweza akasimamia biashara zake, akiweka ratiba zake vizuri, anaweza akasimamia majukumu ya pale nyumbani.
Mm.
We mwanamke, I mean we mwanaume, sorry.
Mm.
Unamsaidiaje kisaikolojia huyu mwanamke ajione salama akiwa kwenye mikono yako, huku anafanya biashara zake, huku anafanya kazi na huku anatekeleza majukumu yake.
Mm.
Changamoto inakuja pale ambapo tayari mtu ametengeneza hofu kwamba huyu mwanamke kwanza akifanikiwa, na wanaume wengi sijui kwa nini
Yaani sio wakoje, ndo maneno
Mm.
huwa mnaogopa, yani mnaogopa
10.
Mm.
sana ukimuona mwanamke labda amefanikiwa, amekuzidi labda kiuchumi.
Mm. Amekuzidi pengine kiuchumi. Mm.
Ehe, na wapo pia wanawake wenye hizi tabia, na ninawaambia wananisikiliza saa hizi.
Mm.
Yani usifikiri kwamba eti kwa sababu una pesa nyingi utavuka kiwango cha mwanaume. Haijawahi kutokea hata siku moja. Na ndio maana hata neno la Mungu linatuambia mwanaume siku zote atakuwa kichwa cha familia.
Mm. Familia.
Ndio.
Baba atabaki kuwa baba tu.
Mhm.
Mm.
Wewe kile kipato ambacho unakipata maana kinakwenda kusaidia vitu mbalimbali pale kwenye familia kama msaidizi, kuhandle vile vitu vidogo vidogo.
Mm.
Ni aibu kwa mwanamke kusema naomba gesi, naomba kiberiti, naomba yani kila kitu kikisha wewe mpaka uombe kwa sababu tu una mwanamke pale ndani.
Chumvi jamani eti.
Lakini mwanamke akifanya biashara anakupunguzia mengi.
Mm.
Hivi nikwambie kwa mfano, wewe unaweza tu ukalala ukaamka asubuhi ukaniambia mimi mama yako kule nyumbani leo hawezi kula chakula.
Sasa kuna mm.
Yaani wewe mwanaume.
Mm.
Manake mimi nitakwambia wewe kwa sababu natakiwa nikuombe.
Yes.
Mm.
Nitaamka asubuhi nakwambia mume wangu, mimi mama yangu kule leo hana gesi, mama yangu kule leo hana chakula, mama yangu hana nini.
Mm.
Na huku nyumbani kwako pia mama yako anakwambia mume mwanangu, na mimi nina hiki, nina hiki, nina hiki.
Mhm.
Lakini mimi nikiwa na uchumi, kuna vitu vingi ambavyo nina uwezo nikawa na vikabili. Mama yangu kwa akatulia kimya, akajua ni mume wangu anafanya.
Mm.